Jambo la kuhifadhi na kuitunza na kuilinda mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko nasi popote tunapokuwa, anajua yote tunayafanya, anatujua yote tunayafanya, tuwa wengi tuwa wachache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nasi. Na ndugu zangu, jambo la kuilinda, jambo la kuichunga, jambo la kuhifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala min sifati almu'minin, hasa ndiyo sifa za waumini. Muumini tabia yake siku zote ni kuyachunga yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwamrisha, ni kuyachunga yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkataza. Lakini pia vile vile ndiyo tabia njema za watu wenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kufanya hivyo huwa ndio uthibitisho wa imani yake ya kweli. Katika hilo la kumchunga na kuichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni daliluna ala sidqil iman, ndio dalili juu ya uthibitisho wa imani ya huyo mja, ya kwamba imani yake iko sawasawa, kwa sababu muda wote anailinda na kuihifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anailinda na kuhifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ndilo jambo ambalo linamfikisha huyu mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni muhsin, kuwa katika jambo la kufanya ihsan. Mja atakapodumu kuhifadhi na kuilinda mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho na makatazo, kwa kufanya hivyo anaifikilia darajatul ihsan, daraja ya ihsan, ambayo hasa daraja ya ihsan ni matokeo ya kumcha Allah na kumwamini Allah. Daraja ya ihsan ni matokeo ya kumwogopa Allah, ni matokeo ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu mtu atakapokuwa amesimama vizuri katika kumcha Mola wake, atakaposimama vizuri katika kumwamini Mola wake, muda mwingi huyu mtu atakuwa ni mwingi wa kufanya ihsan, ni mwingi wa kufanya mazuri. Hadithi ambayo imepokewa na Sayyiduna Umar ibn Abdul Khattab ibn al-Khattabi, Sayyiduna Umar ibn al-Khattabi anaipokea hadithi ambayo inazungumza katika jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliulizwa na Jibril alayhi salam. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibrili akamwambia kuhusu maana ya ihsan, kwamba ihsani ni nini? Pale alipoambiwa anta'budallaha ka'annaka tarah, kwamba wema uzuri ni wewe kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile unamuona, kana kwamba yuko mbele yako. Lakini pili, fa in lam takun tarah, na hata kama wewe humuoni katika kipindi chote ambacho unamwabudu, katika kipindi chote ambacho unafanya mazuri, fa innahu yaraka, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa hiyo tunaposema ndugu zangu, kuhifadhi na kuilinda mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni matokeo ya uchamungu, ni matokeo ya iman ambayo yanaenda kuleta matokeo ya mtu kuwa muhsin, mtu kutenda wema. Wema upi? Wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anamuona, kwamba katika jumla ya matendo yake anayatenda ya kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo, kwamba ndani ya moyo wake anayefanya vile kana kwamba anamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala.